Nachokiona kwenye macho yenu ndicho kilichopo ndani yenu. Niwaombe kitu, tunzeni ahadi yenu, maana maneno yanaishi, binadamu anakufa.
Kweli?
Sure. Cheers.
Oh. Amna ndugu yangu, fanya mpango wa nyama. Naona mambo yashakuwa tafalani.
Basi ngoja niongee na mhudumu mara moja.
Nyama. Nyama. Nasemaje? Nyama.
Unajua Salum, jana nimejifunza vitu vingi sana, lakini pia niligundua kuwa nimekaa na watu wawili tofauti. Hivi ushawahi kufikiria kuwa mtabibu wa mapenzi? Binafsi yangu namaanisha utakuwa mtabibu wa mahusiano mengi sana. Hakika nakubaliana na wewe kwamba palipojaa uchungu ndo palipojaa utamu. Tena wenye mitazamo. Alo? Hapana, mbona simu yangu haikuwa busy? Labda kama mtandao.
Acha unafiki mpumbavu mkubwa wewe. Kwa nini unakuwa mbegu pole unayoota kila shamba? Walidi, hebu niangalie usoni. Angalia na vimacho vyako. Yaani vimekaa kiuongo uongo. Hapo nashangaa sijui wanakuamini vipi wewe. Unapodanganya jambo moja, lazima udanganye na jambo lingine kwa ajili ya kuficha uongo wako mara ya kwanza. Lakini ukisema ukweli, unakuwa hauna haja ya kukumbuka mara ya kwanza ulisema nini. Maana ukweli siku zote unaishi na uongo unakufa. Kwa nini unapenda sana kuishi kwenye uongo? Eti mtandao unasumbua. Uko busy na simu nyingine unazingizia mtandao. Hivi utabadilika lini wewe?
Walidi mdogo wangu, najua masikio yako yamesikia wengi wakikwambia wanakupenda, ila tambua kuwa kaka yako anakupenda sana. Happy birthday to you.
Ukishindwa kuheshimu kitu kinachokuletea kipato, hutoheshimu kitu chochote kingine. Wewe wakuifanya.